Tumeambiwa kwamba sijui umefungwa, umeshtakiwa, sijui kuna umetoka na mtoto wa shule, yani kuna vitu vingi ambavyo tunaamini wewe una maelezo ya kutosha. Hii story ya wewe kuwa umefungwa, umetembea na mtoto wa shule imetokea wapi? Unaifahamu kwanza?
Hii story nilisikia hata mimi kama ulivyosikia wewe, lakini mimi sikuwahi kujihusisha na mahusiano na mwanafunzi yoyote ule, na nilisikia hii story muda mrefu sana. Kwa mara ya kwanza nilihisi ni mara moja tu, inaweza ikawa siku mbili tatu ikaisha, lakini muda unavyozidi kwenda story inazidi kuwa kubwa, na hivi mimi sio mtu wa kutembea tembea sana, sionekani. Kwa hiyo moja kwa moja watu wanaamini kwa asilimia 90 kwamba inawezekana kweli nikawa nimekamatwa, lakini mimi niko fresh, umeona bwana, sina tatizo lolote.
Ulichukua hatua gani baada ya uvumi huo kuvuma? Kwa sababu kwa namna moja au nyingine ulikuwa unakuchafua au ulikuwa unapenda kuchafuka?
Hamna, najisikia vibaya kwa sababu kuna watu wanaona mimi kama vile kile kitu nimekitengeneza ni kiki, unajua. Lakini kiukweli sijui lolote, umeona, sijawahi kufanya kiki kama hizo mimi.
Maana
Umeona, na mimi kama nakuwa nafanya kitu nafanya kweli, umeona bwana. Kama mimi nitaonekana labda nimegombana Fido, nimegombana Fido kweli. Sawa, kama nitakuwa na mahusiano na mtu na mahusiano naye kweli. Kwa hiyo leo hii mimi unapokuja kutoka jambo kama hilo afu mtu anahisi kama vile mimi nimetengeneza kiki, inakuwa inanizingua.
Hivi kiki ni nini? Maana sisi watu wazima, haya maneno yenu vijana nyinyi. Samio Love.
Sasa ngoja kwanza, katika mzunguko wako wewe, yani katika maisha yako ya kila siku, maisha yako tokea umetoka na mwanafunzi au umetoka na binti wa umri mdogo?
Yeah. Haijawahi kutokea. Mara nyingi wanakuwa watu ambao niko nao lika sawa.
Kuna siku nilikaa na jamaa mmoja, ni msanii wa Singeli, siwezi kumtaja tena, mkubwa kweli.
Hivi amezungumzia lika.
Mimi nimewambiaje bwana, nimepokea message hapa.
Kubwa.
Kuna mtu kaniuliza, nasikia Dulla Makabila amefungwa, ametoka na mwanafunzi. Yule bwana akaniambia, wapi huyo? Huyo atafuta kiki huyo, haiwezekani afungwe kwa sababu Dulla yeye hajawahi kutembea na mtu wa rika lake. Yeye kila siku anatembea, anapiga mpira mbele. Yaani anaikuta pasi kwa mbele. Dulla ana skendo ya kuwa yeye kila siku yupo na watu ambao kidogo kazidiwa kidogo.
Na hapo awali umesema unatoka na watu ambao umri umeendana nao. Sasa mbona huyu anasema vingine?
Ah, nisikilize.
Ni kweli kwanza unatoka na watu ambao wamekuzidi umri.
Samio, yani swala la kutoka na mtu anizidi umri au nilomzidi umri au ni maamuzi yangu cha kwanza.
Kwanza hilo naomba
Maamuzi yako ni kweli si kweli? Hebu katika mahakama ya Kisera weka wazi,
Samio,
nilifutilie mbali kwa sababu
weka bayana.
nisikilize Samio.
mapenzi hayana umri. Naomba hilo tulitupilie mbali.
Ya, ni kweli mapenzi hayana umri. Mimi ninavyoamua kutoka na mtu huwezi kunipangia Samio.
Ah, hujapangiwa.
Kwa sababu mapenzi ni kuliziana.
Hilo ni swali ambalo umeulizwa.
Sio ni kibaya.
Wewe ngoja nikwambie.
Sio ni kibaya sana. Sio ni kibaya. Kwa upande wangu sio ni kibaya.
Ah, ni kweli.